Anza.
Jina langu naitwa Kasimu Ramadhani, ni mhandisi wa umwagiliaji na ushauri wa kitaalamu kuhusu umwagiliaji.
Sauti. Twende.
Ongea sauti.
Okay.
Endelea.
Kilimo cha umwagiliaji kinaweza kumkomboa mkulima kwa sababu mavuno anayoyapata kwenye kilimo cha umwagiliaji ni zaidi kama vile akitegemea mvua, kwa sababu unapomwagilia maji yanaenda kwenye mmea moja kwa moja pasipo kupoteza maji.
Endelea, endelea.
Kwa hiyo kuna kutumia maji vizuri, kuna kutumia mbolea vizuri, kuna kutumia dawa vizuri. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja inamsaidia mkulima katika kusevu maji, dawa na pia kusevu nguvu. Kwa mfano kama unatumia irrigation, unatumia nguvu ya umeme. Kumwagilia kwa kutumia umeme, pump tuseme, inapunguza pia nguvu ya umeme, ule kula umeme, kwa sababu hauhitaji kumwagilia muda mrefu. Hizi drip lines au mipira ya mifumo ya umwagiliaji inahitaji lisali moja au nusu saa au dakika 45, inategemea na maeneo ambapo unamwagilia, maeneo unapomwagilia kwamba mmea unaweza kupoteza maji kiasi gani, unatakiwa uyarudishe yale maji yaliyopotea. Alafu pia udongo wa eneo husika inachangia pia. Kwa hiyo umwagiliaji unachukua muda mfupi, sio mtu mmoja.
Kwa hiyo unamshauri vipi mkulima kuhusu swala la kuingia katika kilimo cha umwagiliaji unachozungumza?
Na washauri wakulima wote ambao wanataka kuanza kuingia kwenye kilimo cha umwagiliaji waje moja kwa moja wapate ushauri, tuwape malengo pia ya jinsi ninavyoenda, kwa sababu na vitengo vingi. Kuna kitengo cha umwagiliaji, kuna kitengo cha mbegu, kuna kitengo cha agronomic supports ambao ni wataalamu wa madawa ya mimea na mbolea. Kwa hiyo kutoka hapo mteja anaweza kupata tija kwenye kilimo chake.
Sasa unamshauri vipi sasa mkulima yule?
Na washauri waanze kutumia kilimo cha umwagiliaji kwa njia za matone kwa sababu zina faida kwao.
Changamoto gani kubwa umeiona tangu umeanza kuimplement hii system, hii utaratibu?
Changamoto kubwa ni kikubwa kabisa ni uelewa wa wakulima wenyewe. Kwa jinsi ya kwa mfano mkulima ananunua eka kit kwa mfano. Katika utumiaji unamuelekeza, lakini baadaye anashindwa kufuatilia kile ambacho umemuelekeza. Na pia uelewa wa moja kwa moja, kwa sababu sio kila Mtanzania anatakiwa kuwa mkulima, ila kila mtu anaweza kuwa mkulima, lakini ikawa sio sehemu yake ya ukulima, sio kazi yake. Kwa hiyo anahitaji kwanza elimu kwanza. Kwa hiyo tunawapa kwanza elimu, kutoka hapo tunaingia shambani. Ila kitu kikubwa pia kingine ni gharama za hizo system, kwa sababu hii ni teknolojia, ni mpya. Kila siku teknolojia zinabadilika. Kwa hiyo gharama yake pia kidogo ni kubwa kwa shamba ambalo ni kubwa. Ila tumeshazivunja vunja hizi drip kits. Sawa? Hizi drip kits kwenye maeneo kama manne hivi. Kuna square mita ndogo kabisa za mteja mdogo kabisa wa kwanza, kuna square mita 250 ambayo inakava 1/16 ya eka. Mkulima anaweza kuinunua kwa shilingi 288,000. Kutoka hapo kuna square mita 500, 750, 1000 mpaka 4000 ambayo ni eka moja. Sasa tunawashauri kutokana na nguvu ya mteja mwenyewe anaweza akapata system ambayo inamfaa kutokana na uwezo wake wa kifedha. Tunawakaribisha sana.
Ishi hapo.